Kuna kitu ambacho nilipenda nianze nacho kuhusu uchaguzi wa serikali za mitaa msimu uliopita, kitu ambacho kilitujengea hofu wa Tanzania na vitu ambavyo hatukuvizoea. Uchaguzi ule, serikali ya Chama cha Mapinduzi na chama kwa ujumla, Chama cha Mapinduzi walitumia mbinu ambazo zingeweza kuleta matatizo sana katika nchi yetu. Wagombea wote wa CHADEMA pamoja na kujaza fomu vizuri, lakini waliandaliwa mizengwe, waliandaliwa taarifa tofauti na kuonekana kwamba hawajajaza fomu vizuri. Naomba tutoe tahadhari kama nchi yetu ni nchi ya amani, na rais wetu kila siku analia na amani, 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 lakini napata kigugumizi ya kwamba kama rais wetu analalamika kuhusu amani ya nchi hii, lakini wale waliotenda matendo yale ni watu ambao wameajiriwa na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Unajiuliza, je, viongozi wakuu hilo hawakuliona na hawakuona kama kitu kile kinaweza kikahatarisha amani? Chama cha Demokrasia na Maendeleo kinathamini sana amani, lakini kama wataamua wao kusababisha amani, lawama hizi zote zitakwenda kwa serikali ya Chama cha Mapinduzi. Tuna kauli mbiu ya CHADEMA, tunasema sasa basi. Sasa basi inamaanisha kwamba kama kuonewa tumeonewa kiasi cha kutosha, kama kupuuzwa tumepuuzwa kiasi cha kutosha. Sasa wana CHADEMA na Watanzania wote pamoja na wana CCM, kama wanaona matendo haya sio mazuri, tuseme sasa basi. Tunahitaji tume huru, tunahitaji viongozi ambao wako madarakani sasa wafanye vitu sahihi, kila Mtanzania aridhike na uchaguzi huu wa 2020. Atakayeshinda ashinde na atangazwe, kwa kuwa wote lengo letu ni kujenga nchi yetu. Hatujali huyu anatoka CUF, hatujali huyu anatoka CCM, hatujali huyu anatoka chama gani. Lengo letu wote ni kujenga nyumba moja. Inapotokea makando kama haya, tunaweza tukahatarisha nchi pasipokuwa na sababu, na nchi yetu ina sifa ya amani. Tunakwenda kwenye maandalizi ya uchaguzi. CHADEMA imejiandaa vipi? Nikuthibitishie mwandishi wa habari, kwa safari hii CHADEMA imejiandaa vizuri mno, na hasa baada ya Simba Wanyika kurudi kutoka kwenye matibabu. Tumejenga imani kubwa, wanachadema wamejenga imani kubwa na mtu anaitwa Tundu Lissu. Ni kipenzi cha Watanzania, ni kipenzi cha Wanachadema. Hata maeneo yale ambayo yalikuwa na kasoro kasoro, maeneo ambayo watu walikuwa na sita sita, wamejitokeza kwa kasi sana sasa kuchukua fomu na kuthibitisha. Sasa nikuthibitisha mwandishi wa habari, maeneo yote, kata zote tunawagombea waliokamilika. Tukianza na ubunge, kama unakumbuka jana ametangaza katibu wetu mkuu wa taifa katangaza na Ruvuma, jimbo la vijijini, kuna mtu anaitwa Benjamin Achitanga, kijana mtanashati na kijana mwenye uwezo wa kisiasa, katangaza. Lakini ukija Mbinga mjini kuna Mario ambaye safari iliyopita alitikisa sana, na tuna uhakika kwa sasa, kwa siasa za sasa, kwa kuwa Watanzania wengi wana mambo mengi moyoni mwao na walikuwa wanashindwa kusema kwa jinsi tulivyobanwa. Sasa tutasema jukwaani, na tunaahidi tutafanya siasa za kiustaarabu. Tunaamini hivyo watu wa CHADEMA. Hayuko mgombea wa CHADEMA atakayeingia jukwaani na kufanya siasa za ovyo. Tutafanya siasa za ustaarabu, na la msingi tutasema sera zetu, na si mtu wa CCM kafanya nini. Hatuna haja ya kutaja mtu wa CCM kwa kuwa wote wanajua CCM ilipofikia ni mahali pabaya. Kuna mambo mengi ambayo nikisema sasa mwandishi habari inawezekana wenzetu tukapa faida. Tusubiri itakapotangazwa ya kwamba sasa ni muda wa kampeni, wataona viongozi wa CHADEMA, makamanda na wanachama wakisema mambo mazito mazito ambayo Watanzania wanayapata. Kwa hiyo mwandishi wa habari, uchaguzi wa safari hii mimi na imani ni mgumu sana, na ni uchaguzi ambao una maslahi makubwa kwa CHADEMA.